Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina.
Na nataka nianze na ushuhuda. Hii sio story, ni ushuhuda. Kuna tofauti ya story na shuhuda. Huu ni ushuhuda. Unamuhusu mama mmoja ambaye katika mikoa huko ya nyanda za ziwa. Huyu mama alikuwa ameokoka, anampenda Mungu. Na katika kuokoka kwake alikuwa pia anafanya biashara za kujishughulisha. Alikuwa anauza dagaa. Dagaa wale wa Kigoma. Sasa pale sokoni walipokuwa wanauza wale dagaa, alikuwa na wamama wenzake, marafiki zake wanne, lakini walikuwa hawajaokoka. Sasa dagaa za huyu mama mpendwa zilikuwa hazitoki sana, anauza kidogo kidogo, yani kuungaunga, kudunduliza dunduliza. Lakini dagaa za wale majirani zake, yani kila wakishusha gunia jioni limekatika, kesho anashusha lingine limekatika. Wananunua viwanja, wanasimuliana, nimenunua kiwanja cha pili, nimeanza kujenga nyumba ya tatu, nimenunua hiki, nimenunua hiki. Yule mama anajiuliza, jamani wenzangu, mbona tunauza soko moja? Mbona mimi sipati hao wateja wengi kama mnaowapata nyinyi? Dagaa zangu mbona haziishi? Zinapigwa na jua tu hapo mpaka jioni, nazihamisha nazirudisha kwenye gunia. Wenzangu mnafanya nini mpaka dagaa zenu zinaisha? Kaambia, wewe si unaifahamu mlokole? Utakula mlokole wako. Wewe kama ukitaka kujua huku wenzako dagaa zinaishaje, njoo tukupeleke mahali tukakupe hiyo siri. Ah, jamani niambieni tu hapa hapa. Kaambia, njoo usiku mahali tukutane tukwambie siri. Mama yule akawa anakataa, mimi nimeokoka, mume wangu hawezi kuniruhusu kutoka usiku na nini. Lakini siku moja akatoroka, akaenda usiku. Wakamzunguka, wakamwambia, sikiliza, akili kichwani. Hizi biashara unaona sisi tunafanya, dagaa wanaisha. Kuna mahali tulienda, kuna mtu akatupa nguvu za biashara, akatupa nguvu za kuvuta wateja. Kwa hiyo na wewe ukitaka biashara yako ichanganye, kama uko tayari tukupeleke. Akasema wapi? Dar es Salaam. Akasema sio Dar. Wapi sasa, huko mkoa gani? Akasema hapa hapa, wala sio mbali. Ila una kifua, una msuli, manake huko tunakokwenda yataka moyo. Sasa mimi kama ni hivyo mniambie tu kwanza. Wakamuelekeza, wakamwambia sikiliza, kuna mzee wetu, mzee wa kazi, tuko tayari tukupeleke kama utakubali, kama utafuata masharti. Mama akaelekezwa kila kitu akakubali. Andaa hiki, akaandaa. Kalete hiki, lipia hiki, akafanya kila kitu. Siku ya safari ikafika, wakaondoka. Akamwambia tunaondoka usiku. Kwa hiyo mwambie mume wako utakavyomwaga, utakavyomdanganya, utakavyofanya nini, lakini tunatoka usiku. Huyu mama anaongelea ni mama aliyeokoka. Anatafuta namna ya kutoka kiuchumi katika njia ambazo si sahihi sana. Akamdanganya mume wake, anaenda sijui wapi, sijui ni msiba, sijui ni nini. Akamwachia mume wake mtoto wa miaka 2 na kuja. Akajua ni kitu cha dakika 2, anaenda anafanyiwa haraka haraka, anarudi ili kesho biashara iende vizuri. Akachukuana na wale wa mama usiku ule. Wakaona wanaondoka, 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 wanaenda ziwani. Sehemu yenyewe kumbe sio Dar es Salaam, sio wapi, ni ziwani, baharini. Kaambia bwana, hapa ndo tunakwenda. Sasa mbona tunakuja kwenye maji? Mbona tuko ziwani? Wewe jamaa mwenyewe yuko chini ya maji. Ha!
Sasa chini ya maji tunaendaje? Sasa kila kitu akuelekeza. Vifaa vile si unavyo tulivyokuambia? Kila kitu akuelekeza. Mama akawa na wasiwasi, lakini anataka mafanikio aliyoyaona kwa wenzake. Akachukua mmoja yule wa kwanza, akachukua yai, yale mayai visa yale. Akalipiga kwenye maji, akapotea. Yaani ile yai likazama kwenye maji na yeye mwenyewe akalifuata, akapotea. Yule mama akashtuka. Sasa akamwambia, hutaki kuongea ongea. Wewe fuata masharti, sikiliza unachoambiwa. Akaja wa pili naye akatupa yai visa akapotea. Watatu naye akapotea, wakabaki wawili. Mwenyeji mmoja na yeye mpelekwa. Kaambia sasa zamu yako. Mimi nihakikisha kila kitu kimeenda. Nihakikisha umeenda, mimi nifuate. Kwa hiyo mama yule akawa na hofu, akamwambia tupa, naye akatupa lile yai, naye akapotea. Na yule Concorde naye akamalizia. Wakakutana chini huko. Sasa kule chini ndo wakakutana na yule mwenyewe mkuu wa ziwa. Unajua mwenyewe anakuja kufundisha hizi mamlaka ya giza inavyofanya kazi. Tunapozungumzia juu ya mkuu wa anga katika ulimwengu wa giza, shetani na mawakala wake wamegawana maeneo kama vile ambavyo tu unaona serikali mbalimbali zinagawana maeneo. Kwa hiyo kuna mkuu wa giza anayetawala anga la eneo fulani, kuna mkuu wa giza anayetawala ziwa fulani. Kwa hiyo kama kuna mapepo yoyote, kuna majini yoyote yanayovamia pale, lazima yaripoti kwa yule mkuu. Kwa hiyo wakapelekwa kwa mkuu wa anga hilo la ziwa. Na huyu mama alipofika pale na wenzake, yule bwana huyo mkuu wa anga akafurahi sana kumuona huyu mama amekuja huku. Akauliza, nani aliyesababisha huyu mama kuja hapa? Wakasema ni sisi tumemshauri. Akasema ninyi mnastahili kupandishwa vyeo na mnastahili kuongezewa ngekewa zaidi ya biashara, kwa sababu kumleta huyu ni mmoja katika watu hatari sana walioshambulia na kuharibu ufalme wetu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuja hapa ni mafanikio makubwa katika ulimwengu wetu. Kwa hiyo ninyi mnastahili kupongezwa. Wakasema yeye tumemleta na yeye angalau na yeye umsaidie. Akasema huyu hatoki. Huyu hapa ndio kafika. Kwa sababu huyu ni tishio huko juu. Na hatutafanya kosa la kumruhusu arudi kule. Ila ninyi mmefanya kazi nzuri, mtaongezewa baraka zetu, mtaenda, mtafanya kazi itafanya mafanikio zaidi. Na mkipata mwingine kama huyu, mleteni na waongezea vyeo. Wakasema lakini huyu ameacha mtoto ana miaka 2, hata mume wake hajamwoa. Akasema hiyo haituhusu. Huyu ameshafika. Wakalia kubembeleza, akamwambia mkiendelea kuongea na ninyi pia mtabaki hapa. Asiwe makubwa basi. Wamama wale walikuja, wao ndo walileta huu ushuhuda. Na kupitia huu ushuhuda wa kupotea kwa yule mama, kwa sababu yule mama mlokole alipotea na hakurudi. Kanisa lilifunga, liliomba, watu waliomba, watu walifunga, mume wake alishirikisha kanisa, watu wakaomba sana. Lakini huyu mama hakuwahi kurudi. Hakuwahi kurudi kabisa. Pamoja na maombi mengi yaliyopigwa na wapendwa kule Kigoma. Lakini hajawahi kurudi. Na badala yake wale wamama wafanyabiashara wakaamua kuokoka. Wakasema, yani kama huyu mama sisi tulikuwa tunamuona tu mfanyabiashara, tena tunamdharau. Tunamuona hafai. Tunamuona huyu mlokole mshamba, kapitwa na wakati. Yani huyu mama alikuwa na nguvu za kumtetemesha yule bosi wetu, yule mkubwa wetu, mpaka amechanganyikiwa kumuona huyu mama eti kwa sababu alikuwa ni mlokole, kumbe alikuwa na nguvu kubwa kuliko yule. Basi bora na sisi tufuate hiyo njia ya yule mama. Walipokuwa wanapeleka ushuhuda wa kupotea kwa mwenzao, wao wakayasalimisha maisha yao kwa Yesu. Leo nazungumza ujumbe wenye kichwa kinachosema Madhara ya Mkristo kutamani maisha ya nje. Madhara ya Mkristo kutamani maisha ya nje. Mama huyu niliyekupa habari zake alikuwa anauza dagaa, lakini alitamani, alichungulia kule nje, akaona wenzake wanavyoishi, akasema na mimi nataka kama wale, na mimi nataka niwe na hela kama wale, na mimi nataka niwe na magunia kama yale. Do you know the secret behind of the car that you want? Do you know the secret behind of the richness that you want? Unaelewa nyuma ya pazia ya kitu unachokitaka kuna nini? Kuna nini nyuma ya pazia? Mwingine alitamani utajiri, kwamba na mimi nataka niwe tajiri. Mbona fulani, mbona wana wa dunia wanafanikiwa? Kuna watu wako kanisani, ukiwaangalia watu wa kule nje wanasema jamani, huyu Mungu mbona si atubariki? Mbona wana wa dunia wanafanikiwa? Angalia wanaendesha magari makubwa. Angalia wanaishi kwenye majumba makubwa. Angalia sisi tunaishi majumba, vijumba vya ovyo ovyo, tunapiga miguu, hatuna usafiri. Never try. Never try. Usijaribu. You don't know the secret behind. Haujui siri iliyoko nyuma ya hivyo vitu. Yuko mtu mmoja naye alitamani utajiri wa wafanyabiashara wenzake, wana magorofa, wana majumba, wana mahoteli, anamiliki masheli, petrol station na nini, naye akatamani. Akamwambia twende tukupeleke. Huyo akamchukua akampeleka kule Nigeria, akaenda kupikwa, kufanyiwa dawa. Mpendwa huyo akarudi, akawa anavaa minguo mikubwa mikubwa, kila mara unamuona minguo yake ni mikubwa mikubwa, watu wakajua ni staili yake. Lakini kumbe kwenye ule utajiri, yeye pamoja na wenzake, kuna kitu unapewa alama, alama ya huo utajiri. Sasa yeye aliamua kumtoa mtoto wake, akamtoa kafara. Lakini alipomtoa kafara, kilichokuwa kinamsumbua ni sauti ya yule mtoto, kwa sababu alikuwa mtoto anaongea kila siku. Akilala usiku, sauti ya mwanae inakuja inamlilia, namwambia baba, baba, kwa ajili ya hela, kwa ajili ya hela ndio umenitoa mimi baba. Baba mimi nateseka, baba sijui nini. Kwa hiyo baba anakurupuka usiku wa manane, anaamka. Akisinzia tu ile picha inarudi tena, mtoto anamwamsha, anaanza kumuongelesha. Akachoka ile hali, akawaendea wale watu waliompeleka, akamwambia jamani, mimi nimechoka, kama utajiri wenyewe ndio hivyo, mimi basi bwana, mimi nimechoka, maisha gani ya sauti ya mwanangu kila siku inanijia. Sasa mwenzake akamwambia wewe sasa unalia sauti tu, wewe alama yako iko kwenye sauti tu, unasikia sauti ya marehemu. Sasa je, ungekuwa umepewa tatizo langu mimi? Huyo bwana akamwambia anavaa manguo makubwa, akamfunulia lile kanzu. Ili goti hapa la kulia halipo. Hapa kwenye goti hapa pako wazi. Ni kidonda kinatema, kinamwaga maji, kinamwaga usaha, na ni kidonda hiki. Kidonda siku ukipeleka hospitali ndio siku unakufa. Hii haihitaji hospitali, haihitaji tiba. Naambia hii ni alama ya utajiri wako. Unakisafisha, na yale maji unayoyasafishia uyatupi, unayakinga. Unayakinga maji yanayotoka hapo, unakinga kwenye kikopo au kwenye kibakuli. Kama ni chakula, kama ni nini, haya badala ya kuyamwaga lazima uyachanganye kwenye kitu unachokula. Sio ya kusema eti unayakinga alafu unaenda unanyunyuzia chooni. Unakinga alafu unajiuliza kama utayaweka kwenye wali, kama utayaweka kwenye mboga, kama utachanganya kwenye nyama, lakini lazima yachanganywe na kitu unachokula, alafu unakula mpaka umalize bila, na unachokula wewe hicho asile mtu mwingine. Kwa hiyo lazima iwe ni chakula chako wewe, sio na mke wako, sio na mke wako, ndio unakula ile. Akamfunulia ile donda, akamwambia wewe unapiga kelele tu sauti za mtoto. Angalia hii. Unaona zile sheli? Unaona yale majumba? Unaona yale magari? Ndio haya hapa. Hichi kidonda hakuna siku kitapona, hakuna siku kitakauka. And nobody knows. Mimi nikivaa nguo zangu hivi, Nimejifunika hapo, kila mtu napita na manguo yangu makubwa, watu wananiamkia, watu wananiona bosi kaingia, watu wananiona jamaa lina fedha. Lakini iko hapa. Madhara ya kutamani maisha ya nje. Andiko la msingi linatoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11, sura ya 15, sorry, 15 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 16. Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 31. Hadi mstari wa 16, samahani. Madhara ya kutamani maisha ya nje. Hizi ni habari za mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikuwa anaishi kwa baba yake, alikuwa anakula kwa baba yake, alikuwa na kila kitu. Lakini maandiko yanasema kuna kipindi kilifika akachungulia nje, akayatamani maisha ya kule, akalinganisha na maisha aliyokuwa anaishi, akaona mbona wale wanafaidi, mbona kule kuna raha, kwa nini na mimi nisiende kule? Luka sura ya 15 mstari wa 11 na 12, maandiko yanasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Jambo la kwanza kwa wale wanaoandika, kijana mdogo, mwana mpotevu huyo, alikuwa anapata kila kitu, lakini bado alitamani maisha ya nje ya familia, akidhania ya kuwa atapata raha zaidi kuliko ile anayoipata ndani. Jambo la kwanza, kijana mdogo, mwana mpotevu, alikuwa anapata kila kitu, lakini alitamani maisha ya nje ya familia yake, akidhania ya kuwa atapata zaidi ya kile anachokipata ndani. Mwana mpotevu alikuwa anakula vizuri, uhakika wa chakula ulikuwepo, mahali pa kulala papo, alikuwa na company nzuri. Najua wakati mwingine unaweza ukakosa chakula, ukakosa mahali pa kulala pazuri, lakini umezungukwa na watu. Kuna watu ambao wanakupa joto, kuna watu ambao una watu wa kuongea nao, una watu wanakutia moyo, una watu wa kuambia endelea. Anaweza asikupe hela, lakini akakupa maneno mazuri yakakujenga, yakakuinua, uko covered. Lakini mwana mpotevu huyu kijana hakuona thamani ya maisha aliyokuwa nayo ndani ya familia. Yeye alichungulia tu nje akasema, na mimi nataka niwe na maisha kama ninayoyaona kule nje. Nataka nitoke. Nataka nitoke nje. Aliyatamani maisha ya nje. Leo hii kuna watu wameokoka, wako kanisani, lakini wanatamani maisha ya nje. Wanatamani maisha ya dunia. Shetani anawadanganya, anawaambia ukitoka ukaenda nje, maisha yako yatakuwa mazuri, yatakuwa bora kuliko unavyoyaona sasa. Kama ambavyo mwana mpotevu sauti ilikuwa inamwambia ukitoka kwa babako ukaenda mbali, usikae karibu na baba, nenda mbali, utaenjoy, utalala mahali pazuri, utakula vyakula vizuri, utaenjoy na wanawake wazuri, maisha yako yatakuwa bomba. Toka, toka humu ndani, nenda mbali. Akamwambia baba, nataka kuondoka. Kumbe kule nje ndiko anaenda bush, anaacha njia salama. Wako watu wameokoka, lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Hata humu anakuja kanisani, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Anakuja kanisani, ilizi kavaa. Nani hapa ana ilizi? Nyosha mkono kama una ilizi. Lakini watu wana ilizi zao, pamoja na kama wanakuja kanisani, kabeba mdude kule kiunoni, nobody knows, lakini amebeba ilizi. Wengine wamefungiwa humu, unakuta mama akivua tu nguo hapa kwenye bega hapa, unaona kamba limepita, likamba leusi Na linundu hivi. Ilizi. Halafu Jumapili anakwenda kanisani. Wengine ni watazamaji kule nje. Wananitazama. Wewe mtazamaji wewe. Wewe uendi kwa mganga wewe. Una ilizi wewe. Ukishaokoka ukaingia ndani ya familia ya Mungu, uko safe. Shetani hana familia. Nataka ujue hilo. Nani ana daftari la kuandika? Nataka uandike hilo. Andika hivi: shetani hana familia. Shetani anayo kambi, lakini hana familia. Mwenye familia ni Mungu. Mungu ndio ana familia. Na kiongozi wa hiyo familia akamkabidhi Yesu aiongoze hiyo familia. Ukienda kwa shetani, unaenda kuishi msituni. Unaenda kwenye mbushi. Kwa sababu shetani hana familia. Atakupeleka bushi. Yesu anayo familia. Wako watu wanatamani kwenda kwa waganga wa kienyeji wakafanyiwe dawa waweze kupata vitu fulani. Anatoka kanisani anaenda kwa mganga wa kienyeji. Mtu mmoja alikuwa ananishuhudia, mpendwa kabisa, kaokoka, Mpentekoste. Ambaye unajua sasa ikabidi mahali fulani nimeombewa nikaona da, sasa haya maombi hayaendiendi, ngoja nikaongezee kidogo angalau huku tunaomba, huku angalau tunapata push kidogo ya mganga. Mungu achanganye. Ukishakanyaga tu kwa mganga, Mungu na roho wa Mungu anatoka ndani mwako. Unakuwa uko exposed kwa shetani. Alafu na mashambulizi ya shetani ndio yanakuwa makubwa kuliko yalivyokuwa mwanzo. Kwa sababu kinga tena huna. Ni kama kiongozi akiwa serikalini, rais akiwa madarakani, ulinzi kila lako kanyaga yuko huku, kila lako kanyaga yuko kule. Akishaacha ulinzi, akishaacha uongozi, akaondoka kwenye uongozi au akaondoka kwenye uongozi, yale majeshi yote yaliyokuwa yanamzunguka pia yanaondoka. Ndivyo alivyo Mkristo. Unapokuwa umeokoka, Biblia inasema tunazungukwa na jeshi la malaika. Malaika ambao wewe huwaoni. Lakini katika ulimwengu wa roho, kila mtu anapookoka Mungu anaasaini sio malaika mmoja wala wawili, jeshi la malaika linakuzunguka. Ndio maana kuna nyumba ambazo wachawi wakija wanashindwa waanzie wapi, kwa sababu akiingia, mtu mmoja alikuwa anashuhudia, anasema wachawi walikuja nyumbani kwake wakashangaa nyumba nzima wanayoifahamu siku zote wanaiona mchana, usiku hawaioni. Sema kila wakija wanaona nyumba inaungua moto, yani kuna moto mkali, nyumba inateketea, mpaka na wao wanajibadilisha kutoka kwenye hali ya kichawi wanarudi kwenye hali ya kawaida ili watafute simu wawapigie fire. Sema jamani, hii nyumba sisi tumekuja kuwaroga hawa, lakini sasa tumekuta na zama majirani zetu hawa, nyumba inaungua. Wanajibadilisha kutoka kwenye uchawi wanarudi kwenye hali ya kawaida, anatafuta simu yangu iko wapi, apigie fire waje kuleta msaada. Alafu akibadilisha njia ya kawaida, akirudi kawaida, anaona ule moto haupo. Iko nyumba ya kawaida. Sasa huyu moto nani kauzima? Mbona hii nyumba ilikuwa inaungua tu muda si mrefu? Anakimbia kwa wenzake, jamani, hebu tuvae tena turudi. Ile nyumba ipo bado. Wakirudi wanakutana na moto, hamna nyumba. Unaona moto mkali unawaka ambao ukikanyaga tu unakulamba. Wakaja kutoa ushuhuda wakasema, ile nyumba ile, ile sio ya kugusa hiyo. Tunakutaga moto kila siku tukienda pale, hamna nyumba, ni moto. Huo ni moto wa Yesu. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sidanganyike kwenda kwa waganga. Wako watu wanatamani utajiri, anaenda kwa wachawi, anaenda kwa waganga awe tajiri. Shetani anamtamanisha, anamwambia huko kanisani huwezi kuwa tajiri, njoo huku, toka, mimi nitakupa utajiri. Kijana mmoja mdogo tu, miaka 26, akaacha wokovu akatoka. Akaenda huko mahali fulani, anaambiwa kuna mganga anatoa hela za Freemason, utakuwa bilionea. Akaenda huko mapolini, alilala huko mapolini siku nyingi, Saa 9 usiku anaambiwa lete mbuzi, leta ng'ombe, leta shilingi fulani kwenye msitu fulani, kabidhi, fanya nini. Akafanya mambo mengi, procedure zote ili awe Freemason apate utajiri. Akaambiwa sasa kijana, uko jirani sana na utajiri. Na huyu ni mpendwa, yuko kwa Freemason, yuko anatafuta hela. Akaambiwa jambo moja tu limebakia, unatakiwa uwe mtu mmoja. Uwe mtu mmoja, ukishamuua mtu mmoja rudi huku. Sisi tutakuja katika njia zetu, wakati wale wanaokota maiti, sisi tutakuwa tunaokota damu zake na kuleta kusafisha muujiza wako, unaondoka na mabilioni yako. Kuanzia hapo wewe utakuwa bilionea. Sasa mimi nitauaje huyo mtu? Akajaribu kutafuta njia, akamwambia sasa sikiliza. Wewe sasa unajua kuendesha gari? Kaazime gari. Azima gari, pita barabarani, tafuta mtu mmoja. Mpitie. Mpitie, mgonge afe. Na katika kumgonga usiendeshe gari ikamgonga ikampusha akaangukia kule bado anapumua. Hatakiwi kufika hospitali akiwa anapumua. Yaani wanapomuokota pale, anatakiwa akiokotwa pale aokotwe akiwa maiti tayari. Alafu sasa ndio kutakuwa na kesi za polisi na nini, lakini wewe tunakuhakikishia hautaingia ndani. Hautaingia ndani, hautafungwa na utajiri utaupata. Kijana akachukua gari akaazima, akaenda Tabata. Huyu sasa sio nilimsikia kwenye gazeti, mimi hapa alikuja nimfanyie counseling. Akaenda Tabata hapo, akaikoki gari kwamba mimi naondoka, na maana aliambiwa pita kama unakanyaga tuta, ndio una uhakika kwamba hatapona. Kanyaga mafuta uwe kwenye spidi kali, alafu ukimgonga, yani mgonge kama vile usikie tu kutu. Basi akakanyaga gari hapa Tabata. Kanyaga kanyaga. Alipokuwa anakaribia kumgonga yule mtu, roho kule ndani ikakataa. Akaingiwa na hofu, akaingiwa na uoga, akafunga zile breki za ghafla. Watu wote wakataharuki, wakasogea pale, ni kumtukana, ni kutaka kumpiga. Akalala kwenye steering hivi, anaomba radhi, nisameheni, nisameheni. Unaendeshaje gari kwa spidi namna hii? Angalia, ungetaka kumuua huyu mtu wa watu ingekuwaje? Akapona. Akarudi kule. Wakamwambia you have one more chance. Kawaida ukishindwa zoezi hakuna kureverse. Kama ulishindwa kuua mtu, wewe ndo utauawa. Sio kwamba eti imeshindikana mimi naamua kuacha. Hakuna kuacha. Hapa kuna kwenda mbele tu. Ukishaingia hapa hakunaga kuacha. Tumeshakupa siri zetu zote, huwezi kusema unaacha. Mtazamaji wangu, bila shaka umebarikiwa sana na mafundisho ambayo hivi punde tu umetoka kuyasikiliza. Kama ambavyo Waswahili wanasema, ukiona taa inawaka ujue mafuta yanateketea. Msikilizaji, naamini kwamba umebarikiwa sana mafundisho haya na ungependa kuona yanaendelea siku hata siku. Ni wito wangu kwako sasa, baada ya kusikiliza neno la Mungu na mafundisho haya, sasa ni wakati wako wa kuweza kutoa sadaka yako kwa ajili ya kusapoti kipindi hiki, kwa ajili ya kusapoti mafundisho haya, ili na wiki ijayo ya kurudie na siku nyingine ya kufikie, lakini pia yaweze kuwafikia watu wengine wengi ambao wanatazama na wangependa kujifunza mambo haya muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Mafundisho haya sio kwa ajili ya Wakristo tu, sio kwa ajili ya Waislamu tu. Ninafundisha maisha halisi ya mwanadamu, yanamhusu kila mtu, kila dini. Naomba sasa, msikilizaji wa mtazamaji wangu, uchukue simu yako, utume sadaka yako. Namba za simu ziko hapo kwenye skrini, kama ni Tigo Pesa, kama ni M-Pesa, kama ni Airtel Money. Chukua sasa simu yako, tuma sadaka yako kusapoti huduma hii, ili mafundisho haya yawafikie wengi na wengi na wengi, na wewe uendelee kujifunza siku baada ya siku. Mungu akubariki sana.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake.
Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.